Kuichagua Tumaini TV mtazamaji, asante kwa kuitazama Tumaini Jipya. Karibu sana kipindi hewani kuhusu maadili. Tunazungumzia maadili ya Mtanzania. Lengo ni moja tu, kuifanya jamii na hata nchi yetu kwa ujumla kuwa na maadili mema ama bora ya Kitanzania. Karibu sana ndani ya studio, kama kawaida nipo na Mama Anita Mtasiwa Kiwere. Karibu mama.
Asante Mary.
Habari za nyumbani?
Nzuri nzuri, nashukuru. Tuko salama.
Mapambano yanaendelea kuhusu maadili.
Mapambano yanaendelea, Hakuna kupumzika kuhusu maadili, hakuna kunyamaza, hakuna kupumzika.
Haya, kuna kunyamaza, hakuna kupumzika mpaka kieleweke kuhusiana na maadili ya Kitanzania. Langu jina ni Mary Binti Yuda, kwa moyo mkunjufu na kukaribisha uwe nasi mpaka tamati ya kipindi hiki. Na leo mada yetu inasema kuna haja ya kuundwa kwa taasisi inayoshughulikia maadili. Kuna haja ya kuundwa kwa taasisi inayoshughulikia maadili. Wewe mtazamaji unaonaje? Unafikiri kuna sababu yoyote? Nambari yetu ni hapo 0742 773 444. Tuma ujumbe wako nasi utatufikia. Mama Anita, kuna haja gani sasa wakati watu wapo wanazungumza kila siku? Ehe, elimu zinatolewa kuhusiana na maadili.
Polisi wapo, mahakama ipo.
Kuna haja gani sasa? Kuna haja unafikiri?
Hiyo hata uende kote, mwisho wa siku inakuwa inamuhusu mkuu wa nchi ile. Nchi inavyokuwa inafikia mahali ina theluthi moja au karibuni nusu ni matejateja tu, yani watu hawaeleweki, hawana mpangilio, wanaishi labda waibe, wawe majambazi, wazulumu, wafanyeje, inamuhusu. Sasa hiyo taasisi hiyo au kamati au idara au wizara itakayohusika na maadili, moja kwa moja inakuwa chini ya mkuu wa nchi. Sawa, kuna anti corruption, kuna nani, na wenyewe wao watakuwa chini ya hiyo nani ya maadili. Ehe, hawa sasa, hawa ndio watakaokuwa top. Wao ni maadili tu ya popote yalipo tunawafikia. Yaani anakuambia popote ulipo, ikihusu maadili tutakuijia, tutakufikia kabisa. Wanakuwa wanapata appointment na mkuu wa nchi.
Itakuwa inafanya kazi gani hasa hasa, yani kuhusiana na hayo maadili, hiyo taasisi?
Kuziba mianya yenyewe, yani inakuwa inadili na systems.
kama
Systems zilizopo zile. Sasa system hii ikiwa yenyewe ndio inazalisha utovu wa maadili, unafunga vile mianya, unafunga vile mwanzo, wanakuwa na maadili, wanaenda focus moja kwa moja. Mheshimiwa mkuu wa nchi, 1 2 3 mahali fulani, cut off. Kama hii nilivyokuwa napendekeza, yani siku hiyo nitakuja kucheza ngoma barabarani.
Wewe
nikija kuona yani vimefungiwa hivyo vitu vyote, viwanda nini nini vimefungwa, pesa hazipatikani kwa ajili ya njia hiyo tu, hapana. Na sisemi kwamba watu wasinywe, hapana. Mbona baba zetu walikuwa wanakunywa bia, walikuwa hawawi ndo wazimu hivyo. Hivyo vinini hivyo visungura sijui vimaki vinini, kwa nini vinaumiza hivi watu? Na tunaona kabisa mbaya zaidi. Juzi juzi nilikuwa maeneo ya sehemu ya polisi kule. Watoto wa miaka 7, 8, 9 vimekamatwa, vimekunywa hivyo visungura. Nusu kufa. Nusu kufa. Wanasema wao walifikiri sijui tu kitu kizuri. Ni mara ya kwanza, sio mara ya kwanza.
Vimewazidia sasa.
Vilikataa kata kata kusema nani aliyewapa. Hapo mimi ndio nakuwa napata hamu kubwa ya kupendekeza kwamba tena yani hiyo kamati wala hawataki kuwa wengi, 30 hivi au 50 top kabisa. Ikiwa Kigoma wanawaibukia, ikiwa wapi wanawaibukia, hapa hiki ndio chanzo hivi, hiki ndio chanzo kufuli, hiki ndio chanzo hivi. Unadili na system, unaziba kwenye mianya kimya.
Kama hiyo nchi nyingine hiyo. Mpaka mimi nikawa nasema hawa watu, yani hata picha zao ukiona ile nchi niliyokuambia ile ya Ulaya huko, wako wana weupe fulani hivi, afu wako yani mpaka unasema hivi hawa watu huwa wanaishi vipi? Wanakula nini? Mbona kama wamekaa kama vile wanakula vyakula sio kama vyetu sisi. Yani wamepoa, unajua ile kupoa, yani poa.
Kwani sisi hatujapoa mama?
Sisi tumechachamaa. Ukituona macho utafikiri nani? Wauza njugu.
We.
Tumetoa macho, tukiongea makelele, zote hizi ni shida. Lakini wale, yani hiyo nchi hiyo, hapana. Yani hata sitaitaja. Tena yule mama sijawasiliana naye siku nyingi, alienda akakaa huko sana. Mwanaye ameolewa huko, imagine. Unaambiwa Afrika wachache sana wameolewa kule. Lakini wale watu wanapenda kuoana wenyewe kwa wenyewe.
Haya, mtazamaji, ni Tumaini Jipya, kama ndio kwanza unaungana nasi, na mada yetu ya leo inasema ama tunauliza, kuna haja ya kuundwa kwa taasisi inayoshughulikia maadili? Kuna haja ya kuundwa kwa taasisi inayoshughulikia maadili? Mama ametuambia hapa kuna haja tena kubwa sana. Sasa watu ambao wanatakiwa kuwepo kwenye hiyo taasisi wawe na sifa gani?
Swali zuri sana hilo Mary. Nilikuwa mimi pia nafikiria. Maana yake mtu atasema hivi kwamba hiki kitu fulani mainjinia wanajua.
Okay.
Tunataka wawepo mainjinia, tunataka wawepo madaktari, wawepo maprofesa,
Wanasaikolojia,
wanasaikolojia level zote wawepo. Wawepo nani?
Walimu.
Yani kila idara, wafamasia wawepo. Kila idara, kila taaluma unayoiona nchini hapa wawepo Waislamu, mashehe, wawepo maaskofu, au mapadri, wenye elimu hizo za theology na nini na nini. Yani kiwe ni kitu kimeshiba, kiko pale juu. Mtu hata akitaka kupanda akikutie hawezi kukikutia. Lakini mtaona tu huku hiki kimepigwa marufuku, hiki kimesimamishwa, hiki nini. Mahakamani wangoje kesi zije, polisi wangoje kesi ziende, lakini hiki kinafunga mianya mianya. Maana shida mwisho wa siku sio kushughulika na matokeo, kushughulika na walevi watakuhangaisha au vichaa, watu wamepata vichaa tunahangaika. Chanzo hiki ni nini? Na ile matokeo yake ya kuziba sistimu za hovyo kama hizo, baada ya miaka miwili mitatu mtaona jamani, mbona watu siku hizi wamekuwa na akili timamu? Mbona watu siku hizi wanavaa vizuri? Afu wanakuwepo watu pia hata wa fashion. Akikwambia mtu fashion, tunauliza watu wa fashion, jamani, hii ndio fashion hii? Mwanaume kapaka lipstick, kavaa heleni, kasuka nywele mpaka hapa, ndio fashion hii? Hii sio fashion, hii inaleta maadili. Au wachukuliwe wapelekwe sehemu kitengo, pitisha mkasi, nyoa manywele hayo.
Inaweza kuwa fashion mama, lakini sio kwa tamaduni zetu za Kitanzania, kwa tamaduni nyingine za ughaibuni huko kuvaa hivyo kwao sio shida, lakini kwetu ukija hivyo, ndugu yangu, tutaanza kukushangaa imekuwaje Simon ukavaa hereni.
Basi waende huko huko, waende huko huko, make wasikere watu. Ni shida. Unawapa watu mawazo mabaya, wanaona huyu kweli ni mwanaume au ni mwanamke au ni nini au ni nini, ya kazi gani? Nenda huko huko, kakae huko, vinginevyo hapa vua heleni, nyoa nywele zako hizo basi.
Haya, mtazamaji, ni Tumaini Jipya, mada yetu tunatazamia leo. Je, kuna haja ya kuundwa kwa taasisi inayoshughulikia maadili? Unafikiri kuna haja? Polisi hawatoshi? Mahakama hazitoshi? Kuna vitengo mbalimbali, kuna TAKUKURU hawatoshi?
Na wenyewe yani wanakuwa ile chini yake, wale wanakuwa juu, wanaangalia zile system. TAKUKURU sasa ina miaka 20 au 30. What is the impact? Nini sijui ina miaka 50, 60. What is the impact? Kwa hiyo wale sasa ndo wanaangalia kwenye system zetu mbalimbali.
Udhaifu uko wapi? Tumekwama wapi? Tumekwama hapa, kwamua.
Haya, tumekwama hapa kwa mama kasema.
Kwamua.
Mtazamaji, tunakwenda mapumziko, tukirejea tutaendelea zaidi. Nambari yetu ni 0742773444. Baki nasi.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Na mtazamaji, nimerejea tena, unatazama Tumaini Jipya. Kama ndo kwanza unaungana nasi na kukaribisha sana, tuendelee kukumbushana ama kujifunza vitu mbalimbali ambavyo tunapaswa kuenenda kuhusu maadili yetu ya Kitanzania. Lengo ni moja tu, kuifanya jamii yetu, Tanzania yetu, hata dunia kwa ujumla kuwa bora kabisa, ikiendana na tamaduni na asili kabisa ya Kitanzania. Mimi ni Mary Binti Yuda, nipo na Mama Anita Mtasiwa Kiwele, tunasonga mbele. Mada yetu ya leo inasema kuna haja ya kuundwa kwa taasisi inayoshughulikia maadili. Kuna haja ya kuundwa kwa taasisi inayoshughulikia maadili. Mama ametuambia vema kabisa, sijui wewe unaonaje? Kuna haja? Haya, mama alishatupatia majibu ya swali hili, lakini inawezekana na wewe una majibu yako, unaweza ukatutumia kupitia nambari yetu ya jumbe mfupi ambayo inapita chini ya runinga yako. Mama, narejea tena kwako. Tayari sasa, kwa mfano, ndio taasisi imeshaundwa sasa hiyo ya kushughulikia maadili. Kazi kubwa ya taasisi hii ni nini? Ama watasubiri mpaka waletewe changamoto ndio waanze kuzifanyia kazi? Watakaa tu ofisini na kusubiri watu waje wawaletee changamoto zao, ama wanatakiwa kufanya nini?
Yani ndio maana nikasema pia nani tujifunze, watendaji wowote wale, kamati yoyote na nini, iwe na interval ya kutoa taarifa. Unaona, wao wenyewe kama wako 50 au 100, wengine ni intelijensia sasa. Uchunguzi, kuangalia na nini na nini, shida iko wapi, watu vijiweni. Yani watu vijiweni wanaongea, watu wa kawaida, yani wanaweza kakuelekeza kazi ukawa umemaliza hapo hapo, ilichobaki ni wewe moyo wako sasa kwenda kutenda, kwenda kuwa practical, kwenda kuwa na maamuzi, kwenda kutake action. Na hii itakuwa ni rahisi sana kwa sababu wao wanadeal na macro, yani wanadeal na system. System zina chanzo, zina mwisho. Ukifunga tu vyanzo vya hizo system, usambaaji unaisha.
Okay.
Na watu ukifata yani wale wenyewe kama huko kwenye mitaa, ndio maana serikali ya mitaa wanakuwa wanafanikiwa zaidi sana kuchukua hatua zao, kwa sababu wale wenyewe waathirika wanakwambia pale hapo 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 hivyo. Unaona, kama wao watatoa ripoti kwamba jamani, mitaa fulani na mitaa fulani iwe tunachukua gari ya polisi kwa oda maalum kwamba wanaenda sasa, wanaingia humo mtaani, nyumba ile ile ile, tunaomba madebe ya gongo yaje hapa na nini, na nyie wenyewe mpande Yanaenda kwenda kushushwa, yanaenda kwenda kumwagwa, yanaenda kufanywa nini, mwende mkafanye kazi zingine. Haina taja ya kuwafunga, ni shortcut. Umekutwa tu unauza kitu kisichofaa. Wao watu wa maadili wanaweza wanaripoti kwamba tunaomba mahali fulani, yaani hamna tena uchunguzi, hamna nini, kwenda inapaki gari pale, wanapakizwa, wanafanya nini, kama watu wana misokoto yao wanapakizwa, wanaenda pale, wanaenda kuimwaga hiyo misokoto, inakusanywa kwenye dampo kwamba nini, haya mwendeni kwenu, tena kwa mguu, sio ameenda kwa gari, watarudi kwa mguu kwao hivyo, kwa sababu wakati mwingine ukifungia fungia sana wanasema kule kunafurika.
Sawa. Hao watu wamekuwa wakikamatwa mama sana tu, lakini bado hivi vitu vipo vinaendelea kila kukicha.
Wanakamatwa leo, kesho wametoka.
Okay.
Kesho wametoka. Na wale kule wanasema hivi kwamba tutawarundika huko, kama kunywa wameanza siku nyingi kufanya, yani inafikia kama vile na wenyewe wanakuwa wamechoka.
Lakini unafikiri kwa nini? Okay.
Tutawarundika huko, space hamna, magonjwa nini. Kwa hiyo naona tu vijana wameenda wamerudi. Ah, nimeambiwa kesho niende saa 4 bwana. Anakuja kama vile kwao pale, nikaripoti.
Nikaripoti.
Anakuja kuripoti kama vile kwao pale. Unaona? Kwa hiyo system hizi vyanzo vikidhibitiwa, mimi ya visungura na nini,
Mama umekazana sana na au sungura au?
sungura wanakula nusu ya idadi ya vijana.
Okay.
Nusu ya idadi ya vijana. Sasa baki ya wale nusu wengine ambayo magonjwa hayajajitokeza, watakapofikia umri unaanza kuwa weak, mwili unaanza kuwa weak, ndio tutakavyojua hiki kitu hivi visungura ni nini. Bado tupo tunakwenda hivi, meli inatembea hiyo, lakini itakapofika kutia nanga ndo mtaona.
Haya, meli inatembea, itakapofika kutia nanga tutaona. Lakini kwa nini tusubiri kuona mabaya mama? Kwa nini tusubiri kuona mabaya?
Sasa hata nikikuficha Mary kwamba hutaona, nakuwa nakudanganya, napata dhambi bure. Bora niwaambie kabisa kwamba mtakuja mtaona madhara yake. Yaani hapa tunaongelea maadili, maadili yale machungu. Naongea mi kwa uchungu, mi si ndio mlezi Hapa leo hatuna mwanasaikolojia wala nani wala wengine, walezi wenzangu wote najua wananiunga mkono
Haya, mtazamaji, mimi nasema tu tusisubiri kuona hayo madhara. Hebu tutafute njia ile ya kufanya hivi vitu basi. Kama sio kuacha kabisa ama kupotea kabisa kwa hivi vitu, tumwogope Mungu pili,
Kabisa yani.
kwa sababu tuna
Mary leo umenifurahisha Mary. Mary leo umenifurahisha.
na nini tena mama?
Maswali yako magumu lakini leo tumeungana pamoja.
We Mungu atusaidie sana.
Tumuombe Mungu. Umeona maumivu yake.
Yes, yaani tuombe Mungu tusifike kule ambako sasa taifa sasa litakuwa na changamoto kubwa sana.
Lazima tuelezane.
Vijana ndio nguvu kazi. Sasa kijana, mwisho wa siku tukatia nanga kwenye meli yetu, mambo yakawa sio mambo.
Maka wazazi wengi, maka kuna mzee mmoja kaniuliza, jamani, nyie ambayo huko mpo huko mnaendaenda huko serikalini, sijui alikuwa anamaanisha sijui nini. Jamani, mbona muongelee haya mambo jamani, hivi viwanda hivi vya kisungura vifungwe. Nachosema kisungura ni kapakeji kako maalum kabisa, kametengenezwa vizuri na kana lebo zake nzuri.
Mimi huwa nasikia, lakini kiukweli sijabahatika kuona.
Hujaiona? We kama una 2000 hapo tukitoka twende.
Tukanunue. Alafu tunapeleka wapi sasa? Ama nitake kuona tena.
We nunua tu pale 1000. Dada Mary vipi? Wewe unatumia hiyo? Nigee basi.
Tunacheka lakini sio kwa uzuri, inaumiza hasa kwa mzazi akimtazama kijana wake, kijana mzuri, kijana mdogo, lakini anakuwa amejikita sana kwenye hivyo vitu na mwisho wa siku vinamletea madhara makubwa sana.
Inaumiza sana. Na hawezi kuzalisha. Hawezi kuzalisha kazi yoyote. Hamwezi mkajadili lolote.
Inakuwa kama ni sumu sasa tayari imeshaingia mwilini.
Sumu tayari. Akwambia mimi bila kupata hiyo bwana haitawezekana.
Bia hela nitapata wapi bia?
Lakini mama, enzi zenu huko, kwani watu walikuwa watumii vilevi hivyo?
Walikuwa natumia, ndio maana nasema kuna ndovu, Tusker ile, bia hizo, kuna Fanta, kuna Coca-Cola, kuna nini, Bia Serengeti hizo nini, yani zilikuwepo bia nzuri kabisa, wines, whisky zenye kiwango fulani cha alcohol.
Kwa nini sasa?
Na wazee wa zamani walikuwa wastaarabu, sio kwamba daily. Sasa hawa wa sasa hivi utafikiri ndio chai ya asubuhi kwenye vidukaduka vile ambavyo vinauza hivyo vitu, asubuhi asubuhi wameshasogea pale, wamekaa na minywele nywele yao, hawajachana wala hawajapiga mswaki.
Ah. Sio wote jamani, ni baadhi. Ni wale wanaofanya hivyo vitu.
Sio wote. Lakini sasa kwa sababu ni watoto wako, watakaporudi itabidi kama kuna chakula wapewe, mahali pa kulala walale.
Huwezi kumnyima. Wanasema mtoto akikunyia katika mkono huwezi kuukata.
Huwezi kuukata. Kwa hiyo wanabaki tu kuomba Mungu. Kweli wazee wengi wanasali sana, na ukisikia baadhi ya maombi visungura na nini. Kwa mfano siku moja ile kulikuwa maandamano yale ya Ekaristi, huwezi amini, wamama wanalia, wanaongozana na Yesu wa Ekaristi. Yesu, tunaomba vijana wetu ajira, pombe, vilevi, mabangi. Yaani bangi tena sasa hivi, yani sio issue tena, ni kama sigara sport. Zamani ukisikia bangi, nani huyo bangi? Wewe unaona kama nini? Yaani sasa hivi sio bangi tena. Sasa hivi kuna mavalium, kuna manini, kuna vimboga mboga gani sijui vishishi vinini. Vimo humu humu mitaani Mary. Wewe tukitoka tu hapa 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 twende huko mtaani kakuonyeshe, nenda pale, nenda pale, uliza, unashangaa.
Haya, mtazamaji, sisi tunafika tamati hapa. Mimi niseme tu jambo ni moja, kujitegemea mwenyewe, kufuata maadili mema ya dini tulizo nazo, hayo mambo yatapotea. Lakini kikubwa tumshirikishe sana Mwenyezi Mungu, tuombeane. Ukimwona mwenzako amekengeuka na kwenda kinyume na maadili, piga goti mbele za Mungu, muombe. Inawezekana ukamsema sana, lakini ikawa sio suluhu ya hilo tatizo lake.
Ikawa inazidisha.
Tunasema kwa Mungu hakuna kubwa. Kwa Mungu hakuna kubwa. Mungu wetu sikio lake sio zito hata aache kusikia kile ambacho tutakwenda kumuomba. Kwa hiyo tuendelee kumlilia Mwenyezi Mungu, lakini kubwa tuyakubali maadili yetu ya Kitanzania. Turudi nyuma enzi za wazee wetu, walikuwa wakiishi vipi? Walikuwa hawafanyi hivyo vitu, walikuwa wanafanya vipi mpaka wakawa wanaishi vyema kabisa katika jamii na mambo yao yakaenda vizuri bila kufanya changamoto yoyote ambayo inakuwa sababu ya mmomonyoko wa maadili yetu. Mama, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Nikushukuru sana, asante sana kwa kufika. Nimkumbushe tu mtazamaji, mada yetu ambayo tulikuwa tukizungumzia leo, kuna haja ya kuundwa kwa taasisi inayoshughulikia maadili. Kuna haja ya kuundwa kwa taasisi inayoshughulikia maadili, ndicho ambacho tulikuwa tukikizungumzia siku ya leo. Shukrani sana kwa mwenzangu Simon Peter. Mimi naitwa Mary binti wa Yuda. Panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, Jumatatu nayo ni siku tukutane tena. Asante, Mungu akubariki.